Cheti hichi kwa ushiriki wa kuandaa kitabu. Lakini kitabu ujue cha Yanga ulichokiona kilichotolewa leo, mimi nimeandika kurasa moja tu pale. Goli 5-1. Kwa sababu yes, hawa wazee walikuwa wanaandika historia za miaka ya 30, miaka ya 40, 50, 60.
Wewe ndio uliandika hiyo?
Mimi sikuwepo huko. Wazee walikuwa wanaandika. Ilipofika 2020 hapa ambako mimi niko hai nimeshuhudia, mtaona mwandiko wangu. Yaani mkiona sehemu imerudiwa sana, Musonda ikapigwa cross yao kama Nadesha akasogea mbele kidogo akapiga maji, beki mmoja wa Makolo ni mfupi akaongezeka ufupi, Musonda akapiga kichwa, huyo ni mimi huyo.
Yaani ndio umeandika hayo matukio?
Paragrafu ya pili, Pacome akafanya kama amewakodi Makolo, akawanyanyasa, akawaburuza, akawagaragaza. Huyo ni mwandiko wangu kwenye kitabu. Nimewashughulikia vizuri. Yaani historia inabidi ikae na nimeiweka mule. Nimeandika vizuri, nimeambia wazee kwenye 5-1 niachieni. Nikaingia pale. Kwa hiyo nina mchango wangu, maana cheti kipo hapa.
Bwana, leo Ali, kwa mara nyingine tunaiona tai. Hii wiki ulikuwa unatembea na medali tu hapo kati na kimeongezeka cheti, vipi kitatembea nacho ama tunakipumzisha?
Kabisa. Kesho kwanza asubuhi, kesho mapema kabisa tuna safari. Tunaanza rasmi kesho. Tunaanza rasmi tour ya makombe yetu. Niliwaahidi siku ile, sio utani, niliwaambia makombe haya ambayo tumeyachukua yatatembea Tanzania nzima. Unajua mlifikiri sherehe zimeisha.
Maeneo gani?
Kesho tunaanza rasmi Geita. Tutakuwa na tukio kubwa sana Geita, na nitumie fursa hii kuambia wakazi wa Geita, kesho mwenyekiti wa wasemaji nakuja hapo nikiwa na makombe yote mawili, nikiwa na tuzo yetu ya BMT klabu bora ya mwaka, nikiwa na medali zote mbili na nikiwa na kitabu. Hatujaacha kitu. Kwa hiyo tutavizungusha vyote kesho. Kutoka Geita tunakuja Mwanza. Kwa hiyo sasa hivi ndo party inaanza. Kama mna nafasi twendeni Geita kesho. Kuna nyama za kutosha zimeandaliwa. Ng'ombe kama 7 hivi ambao wanachinjwa tunakula tu. Party la maana kesho. Kwa hiyo kesho naanza. Kwa hiyo kesho medali itarudi hapa. Leo ilikuwa tai kwa sababu ya hafla hii kubwa kidogo. Kesho medali inarudi hapa. Safari inaanza.
Itachukua muda gani medali kuifua?
Hapana. Kama ilivyochukua muda wa kuitafuta, inavyochukua muda huo kuifuta, kuivua.
Ali, kwanza tuwapongeze Yanga kwa hatua kubwa ya kuzindua kitabu ikiwa ni klabu ya kwanza na kuandika historia.
Yeah.
Kitabu kitagharimu kiasi gani kwa hard copy na watu ambao wanaweza kukipata kwa njia ya online watakipataje? Lakini pia hapo hapo, kitabu kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Vipi, kuna namna mnaona mnaweza mkaangalia lugha nyingine kwa version ya Kiingereza, Kifaransa kwa watu ambao hawafahamu Kiswahili?
Swali zuri sana. Kujibu swali lako la msingi la pili, kuhusu version ya lugha ya kitabu. Kitabu kilichozinduliwa leo hii hapa kimeandikwa kwa Kiswahili. Lakini tuna version nyingine ya Kiingereza ambayo tutaizindua na hii itauzwa sana kwenye soft copy, kwa maana ya watu kununua kwa njia ya mtandao. Tuna version nyingine tunaimalizia ya Kifaransa ambayo pia nayo inatengenezwa. Tunafikiria kuwa na version pia ya Kiarabu. Zile lugha nne kuu kabisa kwenye football yetu ya Afrika tunataka ziwepo mule ndani. Kwa hiyo version hizi za lugha zimefanyiwa kazi. Leo tumezungumza Kiswahili, lakini tukienda kwenye soft copy hapa tukiuza Kiswahili, ndani ya muda mfupi tutakuwa na version ya Kiingereza ambayo tutaiuza. Swali lako la kwanza umeuliza kuhusu bei. Kitabu ambacho kimezinduliwa leo hard copy, bei yake ni shilingi 100,000. Kizinduliwa leo, ile kubwa kweli kweli ni shilingi 100,000. Lakini kwa ambaye atakisomea mtandaoni kupitia application ya Young Africans ni shilingi 30,000. Hicho hautaweza kukipakua. Kwa kizungu manake hauwezi kukidownload. Utakisoma kwenye simu yako, utakisoma kwenye laptop yako mpaka utakimaliza. Hauwezi kuscreenshot au kufanya chochote, unasoma tu mtandaoni. Hicho ni shilingi 30, na sasa hivi ninavyozungumza tayari kipo kwenye application. Ukiingia kwenye app yetu sehemu ya kitabu utaona, utaanza kusoma pale. Lakini kesho makao makuu ya club tayari vitabu vitakuwa vinauzwa kwa shilingi 100,000. Niwaambie wanachama Young Africans, kopi za kwanza ambazo zimekuja ni chache, na hichi kitabu kimeprintiwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo kopi hizi ambazo zimekuja ni kopi chache sana ambazo ni waombe wana Yanga wazichangamkie. Ni kitabu cha historia ambacho tumekitengeneza. Tutakuwa na version nyingine ya pili, kwa sababu unajua hivi vitabu kawaida vinakuwa vina version tofauti tofauti kulingana na mahitaji ya watu. Kwa hiyo version hii ambayo tumeizindua top kabisa quality ni shilingi 100,000. Lakini ndani ya muda mfupi tutakuwa na version nyingine ya ambayo imepungua sasa quality yake. Naelewa vizuri, watu wa printing wananielewa hapa, ambayo itakuwa na bei yake tutakuja kuwatangazia. Ila kwa hivi ambavyo ni vya kipekee ni shilingi 100,000.
Watu ambao wako mikoani kesho wapige simu, wanipigie simu mimi, yoyote mtendaji wa Young Africans, waweke oda zao, wapelekewe vitabu vimalizike, tuje kwenye version ya pili. Kwa ni shilingi 100,000 hii hard copy ya nje ambayo imezinduliwa leo hii, na soft copy itakuwa 30,000.
Ali ushauri, mmezindua kitabu lakini kuna watu wengine hawajui kusoma, lakini kuna watu wengine hawapendi kusoma. Mnafikiria kutengeneza makumbusho ambayo mtu anaweza akafika pale anaona picha ya Lunyamila alifanya nini mwaka fulani kwa ajili ya kutarget watu wa aina hiyo?
Kwanza kabla ya kutengeneza makumbusho, tuna version nyingine ya kitabu kwa sauti ambayo tutaizindua ndani ya wiki 2 zijazo. Kitabu kikiwa kimesimuliwa sasa. Kuna watu kama wanavyosema wanapata shida ama changamoto ya kusoma, hao tutawapelekea version ya audio. Yaani hatuachi mtu, hii historia itafahamika tu. Kwa hiyo kuna version nyingine ya audio itakuja. Kuhusu makumbusho ya Young Africans, kwenye ramani ya jengo letu pale makao makuu ya club, miongoni mwa mipango ya rais wetu ni kutengeneza makumbusho ya club pale. Makumbusho ambayo historia hii ambayo imesemwa tutakuwa tume highlight pale, tutakuwa unakuja mtu kuiona. Kwa hiyo ni mpango ambao upo, ila hatua ya kwanza ya ujenzi ilikuwa ni kufocus na ofisi ili watendaji waanze kurudi. Alafu hivi vitu vingine makumbusho na nini, hata decoration yetu makombe ukiangalia bado hatujaifikisha pale ambako tulikuwa tunataka ifike. Kwa hiyo tutarekebisha hivyo na makumbusho pia makao makuu yatakuwepo ya club.
Tujuze pia kuhusiana na mchakato, namna ulivyokuwa, iliwachukua muda gani na kukamilisha
Yes, kitabu kimetumia miezi 7. Miezi 7 kukiandaa. Mmeona jopo la wazee ambao wameandaa hichi kitabu, tumefanya nao kazi kwa karibu kwa sababu wewe unapeleka wapi kombe? Ah, sawa sawa, peleka vile.
Polisi linaibiwa.
Umeshtua? Ah, watu migogoro mingi unaweza kusikia mtu kapita nalo ile.
Njia nyingine wanatafuta.
Mtu labda ajiuzulu, ana kombe kalitoa la kwetu. Kwa hiyo tulilinde ile kombe. Nilikuwa nazungumzia kuhusu mchakato ulivyokuwa miezi 7 kuandaa hichi kitabu.
mchakato?
Hawa wazee tuliofanya nao kazi kwenye kuandaa hichi kitabu, kwanza niwapongeze sana kwa sababu wametoka nje ya familia zao, wametoka nje ya taratibu zao za kawaida za kimaisha kushughulikia hichi kitabu. Tulikuwa tunasafiri nao Zanzibar, kwenda kumhoji Mama Karume, nasafiri nao Bagamoyo, labda kuna mtu yupo kule, kuna mtu yuko Mwanza. Wote ambao tulikuwa tunahisi wana historia ya Yanga tulikuwa tunawafuata. Kwa hao wazee wamesafiri, tumesafiri nao sehemu nyingi. Mimi kuna wakati mlikuwa hamnioni hapa, mnafiba nimefungiwa mahala au Tabata, hapana. Nilikuwa nazunguka kwa ajili ya kuandaa hichi kitabu. Nilikuwa nazunguka kwa ajili ya kuhakikisha kitabu kinakamilika. Kwa hiyo mchakato wa miezi 7 na leo umefikia hitimisho lake kwa maana ya kitabu kuzinduliwa. Hichi ni kitabu ambacho kimekusanya historia ya Yanga kutoka mwaka ambao sio Yanga ilianzishwa, wazo la kupatikana Yanga. Mzee kasimulia vizuri pale. Yanga ile Februari 11, 1935 ni tarehe ambayo Yanga ilisajiliwa. Kuna mchakato wa Yanga kufikiria kuwepo mpaka